Aliyeko studio anataka uishuti kwa drone. Hiyo noma kweli kweli. Ya, hapa nauliza tu kamera wani umekaa wapi bwana?
Haya, tukimbie.
Hakikisha napata vizuri. Twende sawa.
Tukimbie. Bana, twende kwanza kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Yanga ndo wanaonekana mpaka sasa wako kwenye harakati za kufanya sajili. Na sio tu kufanya sajili, kufanya sajili kubwa kubwa ambazo zitawapa matunda katika msimu ujao wa ligi kuu, lakini pia na mataji mengine pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na of course hiki ambacho wanakifanya kwa sasa wanakitengeneza kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja story ambayo tulizungumza na kwamba kuna 90% kukamilika ni kuhusiana na Ibrahim Keita ambaye ni fullback ya kulia, tayari iko chuma tunakiweka pembeni, kwamba Yanga wao wenyewe sasa washindwe kumtambulisha kwa sababu kama ni chuma tayari wameshamalizana nacho. Sio?
Lakini kuna taarifa za Esperance Deportivo wameingilia kati dili.
Wameingilia sasa, ndio wakishindwa wao shida.
Sasa mambo ya hela ya ndugu yangu.
Yaani
Nashangaa kutoka mwaga mpunga mrefu katoka huko kombe la dunia.
sasa ndio shida hiyo, unakuta ni watu wamejiandaa mapema. Mfano kama Yanga walianza mazungumzo naye muda mrefu sana na washakubaliana. Nyota shaga kule tayari.
Kwa maana ya Mazembe.
Kashaga tayari.
Mazembe yenyewe inatia huruma nayo.
Kashaga tayari. Hamna kule, hakuna maisha kwa sasa.
Akiaga ni sawa.
Hakuna maisha.
Kuna maisha.
Hakuna maisha. Kwa hiyo chuma bwana kishaaga. Na chuma direction au destination inasoma kwa wananchi Yanga Afrika. Destination hiyo nasoma hivyo. Kwa hiyo ukisikia amechukuliwa juu kwa juu, ujue tu watu wameshindwana hapo bei ama walichelewa kumsign. Lakini kama ni kukamilisha kila kitu mchakato, Young Africans wao ni wa kwanza. Achana Ibrahim Keita kutoka Mauritania. Njoo kwa Young Africans. Maana Young Africans hawana masihara hata kidogo kwenye kutafuta wachezaji, na wameingia sokoni wanasumbua kweli kweli kwa sasa. Mpaka sasa hivi wanapiga hesabu kubwa sana ya kuhakikisha wanaboresha kikosi chao. Mmoja wa wachezaji ambao wanazungumzwa mpaka sasa na alikuwepo jukwaani juzi, ulimuona lakini
Jukwani. Picha kwa mbali lakini.
kwa mbali, ila ulimuona.
Kwa mbali.
Kuna sura mpya ilionekana pale Yanga Afrika, watu wakaanza kuzoom.
Hajaja kusalimia kwa ndugu yake huko.
Hapana.
Ana ndugu na mchezaji yoyote Tanzania.
Au ndugu au watu wanaweza kawa wanawasiliana. Sio jua mtandao sasa hivi ni mkubwa, lakini alikuwepo pale, na mara baada ya mimi kumuona pia nilianza kufanya research yangu, na ndio maana sikuileta hapa haraka iwezekanavyo, kwanza mpaka nikamilishe research.
Research.
Wao ni nani, amefuata nini, mambo anasomaje, amekuja kutalii kama kina Pedri walivyokuja pale Serengeti, kama kina David Raya wa Arsenal amekuja Serengeti. Unajua wachezaji wengi sasa hivi wamekuja likizo.
Si akaja akawa amekuja kama Gael Bigirimana.
Sasa hiki chuma bwana, ni kiungo ambaye amekiwasha sana pale Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech pale, anaitwa Mohamed Doumbia akiwa na umri wa miaka 26, na yeye ndo alionekana kwenye hiyo picha ambayo uliona pia akiwa na kina Djigui Diarra na nani. Lakini mara baada ya kufuatilia ni kwamba Young Africans walianza kufuatilia huduma yake tangu msimu uliopita, lakini walishindwa kutokana na kiwango chake na namna ambavyo bado timu ile ilikuwa inamhitaji. Wamesubiria kuona kwamba nyota huyu mkataba wake unaisha, wanampata kwa akiwa free kwa sasa. Sasa taarifa zinasema kwamba nyota huyu ambaye amekiwasha kule Jamhuri ya Czech, Mohamed Doumbia, tayari wananchi Young Africans wamekwisha malizana naye. Kinachosubiriwa sasa ni yeye mchezaji kutia wino na Yanga kumpublish, wanasema kumpublish kwenye mitandao yao ya kijamii. Wao wanasema lazima wapate pia huko kwenye channel zao, sababu wanapotambulishwa unajua namna ambavyo waga wanaingiza mpunga, si ndio? Ni kwa sasa hizi ni tetesi ambazo kwa asilimia fulani zinaelekea pazuri. Sasa Mohamed Doumbia, huyu ana uwezo wa kucheza namba hizi hapa, ili tuelewane vizuri watu wananchi Yanga Afrika, najua uko wanafurahia. Doumbia ni kiungo msambaza upendo. Kiungo ni kiungo ambaye hakai na mali.
Msambaza upendo
Kiungo ambaye ni transit kama umeme, kwa maana anagusa na kuachia.
na kuachia.
Kabla hajapokea pasi ashajua hii inaenda wapi. Anacheza vizuri sana namba 8, lakini pia ana uwezo pia wa kupiga mashuti kwa kuscan. Unajua kuna kupiga mashuti alafu kuna kupiga mashuti kwa kufanyaje?
Kwa kuscan.
Kwa kuscan. Sio unapiga piga tu shuti. Mfano unaona Khalid Aucho, Khalid ana scan.
Ana scan pasi zake.
Ya zile pasi ana scan. Yaani anahakikisha hii pasi inavyoipiga hii inapotoka mguuni hii pasi inafika kwa mlengo au kwa mhusika.
Ndio.
Lakini hiki chuma kinapiga mashuti ya mbali. Unamkumbuka Rally Bwalya?
Maestro.
Maestro Rally Bwalya. Huyu anatumia mguu wa kulia vizuri kwa ufasaha, lakini pia mguu wa kushoto at the same time. Akiwa nje ya 18 kwenye second balls pia ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo Yanga amemchukua kwanza kutokana na age yake, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo kuingia kwenye timu ya ushindani na kuweza kufanya lolote. Umeangalia height yake, umeangalia umbo lake, huyu ni mchezaji. Lakini Dumbia tunakumbuka majina ya Dumbia, sasa akawa Dumbia akafeli pale Yanga. Lakini hata Dumbia moja tulisikia alivyosifiwa, alikuwa anaitwa Mamadou Dumbia.
Ah, yule alikuwa beki eh?
Ile beki la Chan.
Mama Dudu Dumbia.
Sema hili ni beki ambalo lenyewe likisimama tu ukipiga kona anashindilia tu mpira kambani. Ile chuma hajacheza mpira kabisa.
Hadi leo.
Akaondoka. Sasa huyu Dumbia huyu ni mchezaji mzuri, tusubirie kuona akitua pale kwa wananchi Young Africans kama atafanya hivyo. Kwa nini wanaongeza katika maeneo hayo? Nilikwambia Yanga pia wana mpango wa kuboresha maeneo namba 6 na namba 8, kumsaidia Mudathir Yahya Abbas, kumsaidia Khalidi Daktari, Khalidi Aucho.
Aucho ya.
Wametumika sana, wana fatigue wale. Kwa tayari kwa upande wa Dumbia kila kitu kiko sawa sawa. Ni nyota kutokea Ivory Coast, huyu ni raia Cote d'Ivoire. Na ukiangalia yes, Dumbia na Yanga bana wana bahati sana ya kupata wachezaji wa Ivory Coast.
Ivory Coast ya? Dumbia.
Hebu niambie nani amefeli kwa miaka hivi karibuni, ukiacha majeraha yaliyomkumba Yao Kouassi Attohoula, sio?
Eh.
Hakuna mchezaji mwingine ambaye ametoka Ivory Coast kwa upande wa Yanga kafeli.
Sema Ivory Coast kuna watu bwana.
Wana watu sana.
Ah, Ivory Coast kuna watu.
Wana watu sana.
Kupata mashine kutoka Ivory Coast.
Yuko Tanzania, Dumbia yuko Tanzania. Mimi nimemuona kwa macho yangu, yupo Tanzania.
Mawili kabisa, hujaambiwa na mtu.
Baadaye ndo nikafuatilia, nikadokezwa, nikamwambia wewe nawe bwana usiseme mahali. Sasa ngoja niende kwenye friji bovu afu sitasema. Na nimekuja hapa sisemi.
Sasa hivi kati ushaanza kumwaga maneno hapa.
Dumbia hiyo.
Eh.
Anaweza kukaa namba 8, kucheza namba 6 na anaweza kufanya mambo mengi uwanjani akatokea. Hiyo ya kwanza hiyo kwa upande wa Yanga Afrika. Yanga wana balaa.
Mohamed Dumbia huyo.
Yanga wana balaa zito kweli kweli.
Bala.
Majuzi tulizungumza hapa, Simba ndo alikuwa anahusishwa na Ange Celestin Ecua. Unakumbuka?
Ah, fundi wa mpira kabisa. Namba 9 wa maana kabisa.
Kutoka Zoman, lakini pia sana sana alikuwa anacheza ASEC Mimosas, akapelekwa Zoman pale kwa mkopo, kafunga goli za kutosha. Na mara baada ya Simba wao kumuhitaji nyota huyu, Yanga wakatia maguu. Yanga walivyotia maguu, Azam nao wametia maguu. Sasa kuna vita ya hizi timu zote, lakini Yanga wako katika nafasi nzuri sana kupitia kwa agent Zambro Traore. Young Africans wako katika hatua nzuri sana kukamilisha usajili wa Ange Celestin Ecua, nyota huyo ambaye ana uwezo mkubwa. Tulizungumza hapo awali, unakumbuka, akitajwa zaidi na Simba, na katika kipindi mashabiki wa Simba hawatakuja kuwaelewa viongozi wao ni kipindi hiki.
Kama hiki cha usajili.
Sio kwamba wachezaji wanatajwa kwenda Simba ni uongo brother. Hakuna mtu anadanganya watu. Ni kwamba watu taarifa hizi tunapewa kabisa. Na ukisikia amezungumza friji bovu utazisikia zimeenea kila mahali, lakini utasikia hadi waandishi kutoka nchi hiyo pia na wanahusisha. Iweje Simba hao wahusishwe wa kwanza alafu wamkose mchezaji? Wao mashabiki watakuelewa?
Watavurugwa, wanasema vipi nyie?
Kwa sababu wa kwanza kumpointi Ange Celestin Ecua ni Simba Sports Club. Wao ndio walikuwa wanahangaika naye. Unaelewa eh? Lakini Yanga amevamia dili, Azam amevamia dili, na mpaka sasa hivi Yanga ndio katika hatua nzuri zaidi ya kumnasa huyu mwamba. Ana uwezo wa kucheza namba 10, cheza winga zote mbili, lakini pia namba 9 kwa sababu pia anafunga. Sio unaona eh? Alafu ni mlainishaji pia pale mbele kama playmaker. So ni mmoja wa wachezaji wengine ambao wanasubiriwa kwa hamu sana kutua pale mitaa Twiga na Jangwani. Ingawa pia Azam nao wanasemwa nao pia wameweka ofa.
Celestin Ecua. Yeye anatokea mbavu zote mbili.
Anacheza kushoto kulia.
Kushoto kulia.
Celestin Ecua ananyumbulika.
Ananyumbulika. Umemwona vizuri lakini?
Mimi nimemfuatilia of course alipoanza tu kuhusishwa na Simba, zile taarifa zilizoenea zaidi, mimi ndio nilikuonyesha hapa chatting za Zambro Traore.
Ah, okay. Yule ndo wakala wake.
Umesahau?
Anakumbuka ndo wakala wake.
Nakuuliza, umesahau?
Nimekumbuka, nakuuliza mimi ndo wakala wake bwana Zambro.
Nilikuonyesha au sijakuonyesha?
Ulinigusia kwa mbali.
Sasa
Zingine ulificha ehe.
moja ya vitu ambavyo amenidokeza ni kwamba ofa ambayo alikuwa Simba ametoa ni ofa ambayo Timu zingine zimeibit kwa sababu walikuwa hawajakamilisha.